Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ni Uhondo TV na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye ameviagiza vyombo vinavyohusika na usimamizi wa mitandao kuchukua hatua dhidi ya taarifa za upotoshaji kuhusiana na afya ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Akizungumza Ikulu jijini Dodoma, Dr. Mpango ameonyesha kusikitishwa na taarifa za upotoshaji zilizokuwa zinachapishwa kwenye mitandao ya kumhusu yeye na wengine kuonesha kama amefariki. Kufuatia hotuba hiyo, Waziri Nnauye kupitia ukurasa wake wa X amechapisha picha jongefu ya makamu wa rais akielezea masikitiko yake na kuandika ujumbe kuwa: pole sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekusikia. Kwa kuwa tuna sheria zinazoelekeza mitandao itumike vizuri na kwa kuwa tuna taasisi na watu wa kusimamia sheria hizi bila kuathiri uhuru wa watu, tutachukua hatua kutokomeza matumizi haya mabaya ya mtandao. Naamini wote watatuelewa. Nimeelekeza vyombo vyote vinavyohusika kuchukua hatua za mfano ili tujenge jamii inayoheshimu uhuru wa kila mtu. Uhuru wowote unapoingilia uhuru wa mwingine ni uvunjaji wa sheria. Hatuwezi kujenga jamii inayoona hilo ni jambo la kawaida. Amesema hivyo Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Kumbuke kuwa mapema leo hii Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ameonekana mara baada ya kutoonekana takribani mwezi mmoja. Hatimaye leo ameonekana akiwa kanisani kwenye ibada hapa ndani ya jiji la Dodoma, lakini baadaye pia akaweza kushiriki katika tukio ambalo limefanyika Ikulu jijini Ikulu Chamwino Dodoma, ambapo katika hafla ya kukabidhi hundi kwa ajili ya wahanga au maafa iliyotokea kule Katesh Hanan, ambapo hundi hiyo ilikuwa inakabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais juu ya misaada mbalimbali iliyotolewa. Alipopata nafasi ya kuzungumza, makamu wa rais alionyesha wazi kusikitishwa na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa Watanzania wote ambao wanatumia mitandao hiyo vibaya, ikiwemo taarifa za kumzushia kuwa amefariki dunia. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Ibrahim Chazi, mwandaji wa taarifa hii ni Jovin Machele. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.